Kwenda kukagua mradi huu wa Mwanga Same mpaka Korogwe ambao serikali imedhamiria kuhakikisha kwamba wananchi hawa takriban 438,000 wanapata huduma ya maji na takriban bilioni 200 na bilioni 262 ziwekweze kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanapata huduma ya maji. Na mradi huu ulisainiwa Desemba mwaka 2014 na ulikadiriwa kukamilika Julai 2017, lakini huu mpaka sasa ni mwaka 2020 bado wananchi hawajapata maji. Kwa hiyo sisi kama wizara hatuna sababu tena ya kusuasua na kusubiri tukiona Watanzania wanaendelea kuteseka, wana Same, wana Mwanga pamoja na wana Korogwe hawana maji ilhali pesa zipo. Sasa sisi kama serikali tumekuja hapa kwa jambo moja tu, kwamba tumesitisha rasmi mkataba wa MA Khalifa Insani, kampuni ambayo inatekeleza huku eneo la Chanzo, kwamba tumesitisha rasmi mkataba wake juu ya utekelezaji wa mradi huu wa maji hususan katika eneo hili la Chanzo. Kwa kikubwa tunaielekeza wizara yetu ya maji kuhakikisha inafanya utaratibu wa haraka wa kukabidhi site mkandarasi ili hatua zingine tuweze kuzichukua ili maji yaweze kufika Kisangala na wananchi baadhi waweze kupata huduma ya maji. Zipo kazi kama wizara tunaweza tukatengeneza kutumia wataalamu wetu wa ndani, na zingine pia tunaweza tukashauriana na wenzetu wa TANESCO kuhakikisha kwamba tunalifanya hili jambo la haraka wananchi hao waweze kupata huduma ya maji. Lakini lingine kwa eneo la mkandarasi wa Badri East African Enterprises Limited, yeye yupo katika eneo la usambazaji. Sasa kubwa ambalo tunalomwagiza aongeze kasi ya utekelezaji wake kwa mujibu wa mkataba, na mpaka mwezi wa tatu kwa mujibu wa mkataba wake, kama kazi hajakamilisha lazima tumweke bayana kabisa kwamba hatuna kazi yoyote ambayo tutakayomuongeza. Kwa hiyo akamilishe kazi kwa mujibu wa mkataba mpaka mwezi wa tatu, ndivyo mkataba unavyosema. Lakini kinyume cha hapo hakuna kazi ya nyongeza yoyote ambayo sisi kama wizara tutampa. Lakini tunatambua kabisa wapo watumishi ambao vijana wa Kitanzania wa eneo hili ambao wameweza kujitoa kushiriki juu ya ujenzi wa mradi huu. Tunataka tuwatoe hofu, sisi kama serikali tutawasimamia kuhakikisha kwamba kila mwenye stahili ya haki ya kulipwa basi analipwa haki yake, na yule ambaye hastahili kulipwa hatolipwa. Lakini kwa yule ambaye anastahili kulipwa haki yake tutahakikisha kwamba analipwa haki yake. Lakini kikubwa tutumie nafasi hii sana sana kuwaomba radhi wananchi wa Mwanga, wananchi wa Same pamoja na wananchi wa vijiji ambavyo tutarajia kupata maji wa Korogwe. Tunaomba radhi sana, tunatambua kabisa kwamba maji ni uhai na maji hayana mbadala, wamesubiri vya kutosha. Lakini ninachotaka kusema sisi kama serikali tumeona hakuna haja tena ya kusubiri, tumechukua hatua kuhakikisha kwamba hili jambo sasa tuliingilie kwa wakati na kushirikiana na mkoa na mkuu wa mkoa ili kuhakikisha kwamba hili jambo tunalifanya kwa wakati ili kuhakikisha tunaukamilisha mradi na wananchi waweze kupata huduma ya maji. Serikali ya awamu ya tano ni serikali ya matokeo, si bra bra maneno. Na wananchi hawa wamekwisha subiri sana, hawana kitu kingine wanachotaka zaidi ya maji. Sasa sisi kama viongozi wa Wizara ya Maji tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba hili jambo tunalitimiza na azma ya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani hapa Mwanga na Same yake na Korogwe kuweza kupata huduma hii muhimu sana ya maji. Lakini pia tutoe angalizo kwa wakandarasi wote nchini ambao wanatekeleza miradi yetu ya maji. Hatutokuwa na simile na wala hatutokuwa na muda tena wa kucheka na mkandarasi yoyote. Tunachotaka sisi kama serikali kuhakikisha wakandarasi wanaotekeleza miradi ya maji wakamilishe kwa mujibu wa mikataba yao. Si vema hata kidogo kuona mradi ambao unaweza ukatekelezwa kwa miaka 2, mradi uchukue miaka 6 hadi miaka 8. Haitokubalika. Sisi kama wizara hatutokuwa kikwazo kuhakikisha kwamba tunatoa fedha kwa wakati kwa wakandarasi ili wapate fedha ya kuweza kutekeleza miradi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.